Karibu tena mtazamaji, na sasa tuelekee mahakamani ambapo Tume ya Maadili na Kukabiliana na Ufisadi EACC imewasilisha kesi mahakamani kutafuta kutwaa vipande 10 vya ardhi ya umma ya thamani ya shilingi bilioni 2.4 vinavyodaiwa kunyakuliwa kutoka kwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi jijini Mombasa. Tume hiyo, mtazamaji, pia inatafuta kutwaa shilingi milioni 984 zinazodaiwa kulipwa na Tume ya Taifa ya Ardhi kwa wajenzi wa kibinafsi kama fidia kwa ardhi ya umma iliyodaiwa kutolewa kwa ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Nairobi hadi Mombasa na mradi wa ujenzi wa barabara ya Dongo Kundu Kipevu.
Tume ya Maadili na Kukabiliana na Ufisadi EACC imewashtaki watu na kampuni 16 kwa madai ya kuhusika katika unyakuzi wa ardhi ya umma ya thamani ya shilingi bilioni 2.4 jijini Mombasa. Kwenye kesi iliyowasilishwa katika mahakama ya Mombasa kuhusu mazingira na ardhi, tume hiyo inatafuta kutoa vipande 10 vya ardhi ya umma iliyonyakuliwa kutoka kwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi jijini Mombasa, inayomilikiwa na halmashauri ya viwanja vya ndege nchini. Kadhalika, tume hiyo pia inatafuta kutoa shilingi milioni 984 zilizotolewa kama fidia kinyume cha sheria kwa baadhi ya vipande vya ardhi vilivyotwaliwa na Tume ya Taifa ya Ardhi kwa ujenzi wa reli ya kisasa na mradi wa ujenzi wa barabara ya Dongo Kundu Kipevu jijini Mombasa. Tume ya EACC imesema kuwa fidia hiyo ililipwa na tume hiyo ya ardhi kwa kampuni ya East African Gas ambayo kwa sasa imesajiliwa kuwa mmiliki wa vipande vyote vya ardhi ya uwanja huo wa ndege. Tume ya EACC inasema kuwa ardhi iliyonyakuliwa ni ya umma iliyotengewa kwa matumizi ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi jijini Mombasa chini ya usimamizi wa halmashauri ya viwanja vya ndege nchini. Miongoni mwa wale walioshtakiwa na EACC ni Peter Kipyegon Lagat aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya viwanja vya ndege nchini, kampuni ya East African Gas ambayo wakurugenzi wake ni Joshua Chelelgo Kulei, Caroline Chebet Kigen na Kipkurui Kimosop. Wengine walioshtakiwa kwenye kesi hiyo ni kamishna wa zamani wa ardhi Wilson Gasanja, aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa Tume ya Taifa ya Ardhi Tom Aziz Javangi na aliyekuwa mkurugenzi wa utathmini katika tume hiyo Salome Munubi. Tume ya EACC imesema kuwa licha ya kuwapa washtakiwa wote ilani za kusalimisha mali hiyo na pia nia ya kuwashtaki washtakiwa hao, walikosa kutimiza hilo na hivyo kuifanya tume hiyo kuwasilisha kesi hiyo mahakamani.